Usiniwe peke yako, usiniwe kakangu. Pablo, Pablo.
Kuna shida gani?
Kwa ndoto nimeota. Ila ndoto sio nzuri.
Inahusu nini hiyo ndoto?
Inaashiria vita ya damu.
Unamaanisha nini kusema vita vya damu?
Sio vyema kukuhadisia, kwa sababu wanasemaga kabla ya kuja kucha usihadisie ndoto usiku. Asubuhi nitakuhadisia. Tulale mke wangu.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Heshima yako mama.
Kampe baba mwenye nyumba yako akupunguzie kodi.
Baba. Heshima yako baba.
Nimeipokea.
Pole sana kwa ndoto uliyoota jana. Inavyoonekana kakako ana uadui sana mkubwa na wewe. Na usiku angalia, atakumaliza na atakuua saa yoyote na muda wowote.
Samahani, baba nimemkuta.
Unaweza ukaniambia hata mimi shida yako.
Basi mimi acha nirudi, maana nilikuwa na shida naye yeye, ilikuwa ni jambo la muhimu sana na ilikuwa ni muhimu kumkuta yeye na kuzungumza naye yeye. Sasa acha mimi nirudi nyumbani tu.
Sasa kama ni shida muhimu, ukiniambia mimi kuna shida gani? Au kuna wanawake mmeshatongozeana?
Umejuaje kama mimi nimeota ndoto jana usiku?
Kigobora, kitendo alichonifanyia mke wako sijakipenda. Sasa leo nataka nimuonyeshe kuwa hata mimi kupigana naweza. Niache!
Hapana mama, mimi sina maana hiyo.
Ila nini?
Nilikuwa na shida na baba.
Nisubiri hapo hapo nakuja. Tena ondoka kabla sijafanya zaidi ya hiki nilichokifanya. Shida na mzee, shida na mzee. Shida na mzee, shida na mzee. Chawi mkubwa wewe. Na shida na mzee. Kupa zawadi yako. Malizia zawadi yako.
Punguza hasira, siku zote hasira maamuzi yake ni mabaya sana. Nieleze kuna tatizo gani au mmegombania nini?
Na hapana, nataka nimuonyeshe kwa mimi ni nani.
Mimi nakujua mke wangu ni mtu mmoja mwenye hasira sana. Ili swala nitalifanyia kazi mke wangu. Kwa hiyo hili swala niachie mimi mke wangu. Nitaenda na nitaenda kuonana naye. Sijui unanielewa? Punguza hasira. Nakujua mke wangu ni mtu wa hasira sana. Punguza hasira mke wangu.
Mdogo wangu, umepatwa na nini?
Mume wako nifanyie hivyo mimi dada? Mume wangu anataka kunibaka. Kama sio mama kutokea na kumwagia maji ya makoko, angeshanibaka mimi.
Jamani, sikilizeni. Kama mnavyoona ile mwenzetu ni mbaya. Sema tu hapa nje ili tuweze kumwacha mwenzetu apunge upepo. Sasa mimi mdau, wakati naendelea na shughuli zingine, ngoja nikahifadhi hapo nyuma kidogo. Sawa? Sawa?
Mdogo wangu, hivi wewe unayoongea yana ukweli ndani yake?
Kila siku nakwambia mume wako sio mtu mzuri, lakini hunisikilizi. Ona, anajua kabisa mimi na wewe ni ndugu, lakini anataka kunibaka kweli.
Mdogo wangu, nisikilize. Nimekuelewa, nitaongea naye.
Sawa, ngoja mimi niende nyumbani.
Basi ngoja niweke vitu sawa tuongozane wote.
Hapana, hata hivyo mbona ameshaisha. Kwa heri.
Aibu gani?
Kungwi, kuna shida gani?
Hivi ninavyoongea, hali mtoto kule jandoni sio nzuri.
Emi, bila shaka unanifahamu vizuri tu. Unaweza kuniambia sababu gani ya kumletea mwenzako fujo?
Kwa hiyo mwanaume umeona sasa ukaudhihirisha wanaume wako kwetu, si ndio? Hivi Kitufe, kwani unakosa nini eti? Unakosa nini kwangu nikuulize?
Hivi tunazungumza kitu gani? Maana sikuelewi kabisa hichi ambacho nakizungumza hapa.
Wewe unajifanya chizi eh? Unajifanya kichaa Kitufe. Kama wewe chizi, mimi mwenyewe chizi vile vile. Sasa nisikilize. Wewe kama umevurugwa, mimi nimevurugwa zaidi yako. Kipi kilichokufanya kutaka kunibakia mdogo wangu?
Mume wangu, ni mimi au yeye ndo amenifanyia mimi fujo? Maana unaanza kunilaumu pasipo hata kuuliza sababu, bila kujua chanzo cha tatizo ni nini. Mke wako ndo amenifanyia mimi fujo na sio mimi nimemfanyia yeye fujo.
Jamani, kuna foleni. Mama Isa, habari yako? Salama. Mama Abacha pia unaendeleaje shoga yangu?
Nzima tu, sijui wewe.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah. Alafu kuitwa mama raha, Mama Isa, Mama Abacha. Basi raha tupu.
Tunawapa pole matasa maskini wasiozaa, wanashindwa kuitwa mama fulani mama fulani, hata mtoto kumtuma chumvi hawezi. Nayo kazi.
Wewe Lema, hizo pumba zako sitaki kuzisikia. Umenielewa wewe? Alafu fumbo mfumbie mjinga, lakini mwelevu anaelewa. Kwa hiyo basi mimi sio mjinga kama unavyodhani. Haya mafumbo yako nakuelewa vizuri tu.
Kumbe hutaki fumbo? Basi sawa, wewe ni tasa.
Asarudia kutamka hiyo kauli yako nikuonyeshe.
Wewe ni tasa.
Unasema?
Tena tasa usiyejua utazaa lini.
Sasa je, kati ya mimi na yeye nani mkorofi?
Yeye ndo na makosa, tena makosa makubwa tu. Anakuja kwangu mimi analia, mke wako analetea fujo. Mimi nikajua ndo ameletea fujo, kumbe yeye ndo mkorofi.
Mama yangu mimi jamani, mwanangu Omari jamani.
Kwa sasa tutaki kulia. Tunatakiwa kufanya kwa sasa ni kumpigia Kigobora simu ili kumjulisha taarifa hiki kinachoendelea kwa sasa.
Sawa, ngoja nimpigie Kigobora jamani, mwanangu tena. Alo mume wangu.
Sasa mbona unalia?
Omari hali yake mbaya huko jandoni. Kungwi amekuja hapa nyumbani kutupa taarifa.
Hebu mpe simu Kungwi niongee naye hapa.
Aya. Okay.
Halo.
Kwa nini tokee hivyo?
Kigobora, hali mtoto kwa sasa ni mbaya. Jitahidi ufike haraka sana Kigobora ili tukamsaidie mwanao.
Aya basi nakuja. Hakuna shaka nakuja.
Amesemaje?
Anakuja muda sio mrefu.
Kwani yaani imekuwaje?
Kanika. Nashindwa hata kuelewa ise mama mdogo wangu.
Shemeji, tulieni. Kigobora atakuja, tujue nini tufanye.
Kuna tatizo?
Mtoto anaumwa.
Mtoto anaumwa?
Kuna tatizo limetokea jandoni. Nakuja. Nakuja mke wangu.
Sasa hapo kinachokushtusha ni nini? Kipi kilichokufanya mbake mdogo wangu Kitufe?
Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho hata siku moja. Alafu hizi taarifa za uongo amekuletea nani? Mimi ndio ningetakiwa nitoe mashtaka kuhusu familia yako. Nimetoka nyumbani kwenu lengo la kuzungumza na baba yako, lakini nafika pale mama Mseko amenijibu kauli mbovu, kauli chafu na kunimwagia maji.
Hebu acha janja janja wewe mwanaume. Tena acha hizo janja janja zako. Sasa sikiliza. Wewe umeamua kujichetua Kitufe. Umeamua kwenda kunidhalilisha kwetu. Hii mbegu uloipanda Kitufe utaivuna. Mbegu uloipanda utaivuna.
Ndio Kigobora. Unasema mtoto hali yake mbaya? Wapi, kule jandoni? Ah. Basi sikiliza mdogo wangu. Mimi nakuja. Nakuja mdogo wangu. Ugurugwa. Unatisha mjomba. Hey, nipigiwa simu na Kigobora, mtoto wake jandoni hali mbaya. Kombola limekubalika mjomba. Unatisha.
Sasa ameniambia niende na kupitia, tunaondoka wote, sawa?
Kweli wewe ni Firauni. Yaani zaidi ya Firauni. Mimi mwenyewe mamako najiuliza roho hii mtoto kaipata wapi?
Mama, kama nilivyokuambia, nitafanya juu chini hii ndoa naivunja.
Kwa hiyo
Naisambaratisha.
Yataisha. Yataisha.
Mama Msekwa, kuna nini?
Yaani baba Msekwa, alichokifanya huyu mkweo, hey, sitamsamehe milele.
Unamaanisha nini?
Baba, shemeji ametaka kunibaka.
Umilasi tate yaunga nkome wabonga mwana mdodo kakuyuka usai omtumba na kaka waunga nkome wangamie nauza kwani ikose ambayi